Naam, mtazamaji, kama unakumbuka vizuri ni kwamba jana nilikuletea update kuhusiana na jambo ambalo Harmonize Konde Boy ameamua kulifanya huko mtandaoni. Bwana Konde amefanya kitu ambacho watu wengi sana wamebaki mdomo wazi. Bwana, hii imekuwa kama vile ni surprise, yani out of nowhere, ni kwamba Harmonize ameonekana akiwa anaelekea nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zake za kimuziki. Kwa wadau mbalimbali ambao wamepita katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize siku chache zilizopita, hakukuwa na posta yoyote ile ambayo ilikuwa inaonyesha kuhusiana na issue ya Harmonize kwamba anaenda kuperform anytime soon, yani popote pale hivi karibuni. Hakuposti chochote kuhusiana na notification au kuwa notify mashabiki zake kwamba atakuwepo nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya show. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni kwamba siku ya jana bwana, ni ghafla tu Harmonize ameonekana akiwa yuko Ethiopia. Ameisha tua Ethiopia kwa ajili ya performance. Kwa kifupi bwana, ni jambo ambalo kiukweli watu wengi sana wameshangaa kwamba bwana, mbona Harmonize imekuwa ghafla sana ameenda Ethiopia kuperform na wala hakutoa taarifa kwamba anaenda kufanya show nchini huko. Lakini ndo hivyo, jana bwana alionekana akiwa yuko na warembo wa Kiethiopia, anashuka nao kwenye gari aina ya limousine. Alikuwa anashuka na warembo hao wakiwa wamebeba maua kwa ajili ya kumpokea kutoka airport. So ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline, lakini pia vile vile kilichokuja ku make headline zaidi ni siku hii ya leo baada ya performance hiyo kufanyika. Ninachoweza kusema ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana ametuwakilisha vyema kabisa huko Ethiopia. Bwana, huyu jamaa bwana amefanya moja kati ya show ambazo zimevunja rekodi, na haikuwa show labda ya kwenye klabu au kwenye ukumbi, hapana bwana, hii ilikuwa ni show ambayo ilikuwa na venue kubwa tu, yani arena, yani bonge moja la space ambayo Harmonize alipewa nafasi ya kusimama pale jukwaani na kuperform kuwaburudisha watu takriban zaidi ya 30,000. Okay. Hii ni kama ukiangalia kwa haraka haraka hapa bwana, wanazidi watu takriban hata 10,000 hapa. Ukiangalia tu kwa haraka haraka inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo umati umeibuka hapo Ethiopia kwa ajili ya performance hiyo ya Harmonize nchini humo. Na hii bwana sio labda eti ameenda kufanya Ethiopia ndani ndani huko vijijini, hapana. Hii ni Addis Ababa, mji mkuu kabisa wa pale Ethiopia, ndipo ambapo Harmonize alipata nafasi ya kwenda kuperform. Kwa hiyo alienda kuperform town, na kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana ni kwamba kuona watu wamerespond. Nyimbo ni za Kiswahili, of course tunafahamu kwamba Harmonize ana nyimbo nyingi pia za Kiingereza, lakini ni kitu ambacho kiukweli kimeonyesha vibe la hali ya juu. Watu wamefurahi kuona kwamba Harmonize amepokelewa vizuri kiasi hiki na watu wamekuwa wakidance wakienjoy na yeye katika performance hiyo ambayo ameifanya huko Addis Ababa, Ethiopia. Lakini pia wadau wamekuja kuzungumza, wengi wamekuwa wakihoji kwamba bwana, hii ilikuwa ni show ya kwake yeye mwenyewe Harmonize au ilikuwa labda ni show ambayo alienda na yeye pia kuperform pamoja na watu wengine ambao walikuwa wamejitokeza katika show hiyo. Yani ilikuwa labda ni concert, ilikuwa na wasanii wengi, lakini mmoja wapo alikuwa ni Harmonize, au hii show ilikuwa ni Harmonize mwenyewe, hawa watu wote wamekuja kumuona yeye. So hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hii show ambayo Konde ameifanya huko Ethiopia. So bado tunafanyia upelelezi na uchunguzi zaidi wa kina kuhusiana na hilo, tutakuletea zaidi update kuhusiana na swala hilo, lakini kitu ambacho tumekiona hapa ni kwamba kama hawa watu ambao walikuwa wameattend hii show walikuwa wako hapo kwa ajili ya Harmonize, basi tungeona vibe lingekuwa liko very low. Lakini ukitazama jinsi ambavyo crowd ilivyokuwa hyped, bwana, jinsi ambavyo watu ambao wamehudhuria katika show hiyo walivyokuwa na vibe, inaonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa wana kiu ya kumuona Harmonize on stage. So kwa kifupi bwana ni kwamba wadau mbalimbali wameposti kuhusiana na hiyo issue, ikiwemo yeye mwenyewe pia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha jinsi ambavyo watu walivyojitokeza katika show yake hiyo, jinsi alivyopokelewa. Lakini pia kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajui ni kwamba Harmonize hajaenda huko tu kwa ajili ya kufanya show, vile vile kulikuwa kuna music video, kuna project ambayo alikuwa ameifanya pamoja na msanii kutoka huko huko Addis Ababa, Ethiopia.
Harmonize ametoa gundu kwa mara ya kwanza Tangu mwaka umepita sasa na miezi kadhaa ameweza kufanya show katika nchi ya Ethiopia. Guys, nikisema Harmonize ametoa gundu, unapaswa kuelewa kwamba mwaka jana 2025, mwaka mzima Harmonize hakuwa na show ya kimataifa hata moja.
Yeah, so huyo bwana ni Mr Pimbi amekuja kulizungumzia pia hili swala kwa upande wake bwana, anakuambia kwamba Harmonize bwana ni kama vile ametoa gundu, kwani kwa mwaka uliopita 2025 hajafanya show hata moja nje ya nchi ya Tanzania au nje ya Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini kwa mwaka huu hapa ameanza kwa kufanya show nje ya Afrika Mashariki huko Ethiopia. Au vipi bwana, huyo ni Mr Pimbi amezungumzia hii show ya Harmonize huko Ethiopia kwa namna hiyo.
Outside. Oh, ile show sio ya kwake, yeye alikuwa msindikizaji. Fine, alikuwa msindikizaji. Guys, lini umesikia msanii akaandaa show yake? Msanii akiandaa show ni mara moja tu kwa mwaka.
Lakini pia vile vile bwana Mr Pimbi hapo amezungumzia kwamba kuna watu wameanza kumdiscredit Harmonize, yani kama vile kumshusha viwango hivi, wakidai kwamba bwana, kwa namna moja au nyingine ni kama vile Harmonize bwana, ile show haikuwa ya kwake, alikuwa ni msindikizaji. Lakini kwa upande wake Mr Pimbi amemtetea akidai kwamba ni kama vile hakunaga msanii ambaye anaandaaga show mara kwa mara. Msanii akiamua kuandaa show anaweza akaandaa mara moja kwa mwaka au katika miaka kadhaa anafanya show yake moja ambayo ameiandaa yeye mwenyewe, lakini show nyingine zote huwaga ni kama concert kama hivi. Anaalikwa na wadau mbalimbali, anaenda kuperform pamoja na wasanii wenzie. Na kinachomata zaidi ni the way ambavyo yeye Harmonize alivyopokelewa hapo stejini. Inaonekana kabisa kwamba watu walikuwa wako na furaha sana kumuona. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewafurahisha watu wengi sana. Kwa hiyo hapa Mr Pimbi baada ya kuposti hiyo video hapa chini bwana ameandika caption kwamba Harmonize ametoa gundu baada ya kukaa zaidi ya mwaka mzima bila kufanya show yoyote ya kimataifa. Hongera kwake, ameandika hivyo Mr Pimbi. Lakini pia vile vile hata Bikubanga ambaye yeye pia amekuwa ni mmoja kati ya wakosoaji wakubwa sana wa Harmonize, lakini kwa hii show ambayo ameifanya huko Ethiopia ameiposti hapa akaandika kwamba Teacher Konde Harmonize TZ single again live in Ethiopia Addis Ababa. Lakini sio hao tu, vile vile hapa kuna peji nyingine wameandika kwamba Harmonize ametisha kwa kutikisa Ethiopia usiku wa jana. Hapa chini wakaandika kwamba bwana, hii ni moja kati ya performance ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu 2026. Huyu ni Harmonize akiwa nchini Ethiopia usiku wa jana. Harmonize amepata mapokezi makubwa sana kwenye hii show, huku ngoma yake ya Kainama ikitamba kwa kutambulika zaidi na mashabiki wake wa huko nchini Ethiopia. Ya, kwa hiyo mpaka hapo bwana unakuwa unaelewa kwamba moja kati ya ngoma za Harmonize ambazo zinafanya vizuri huko Ethiopia bwana ni nyimbo ambayo alifanyaga yeye Diamond pamoja na Burna Boy inaitwa Kainama, moja kati ya ngoma kali sana kwa miaka kadhaa iliyopita. Bwana hapa nadhani Harmonize atakuwa amenoti kwamba ni moja kati ya ngoma pendwa kabisa huko Ethiopia. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.